Anko, hati zangu ziko wapi?
Chanda alikuambia uje hapa kwa sababu nyingine, sio kwa sababu ya title deed, Zora.
I can see umeshirikiana na mwanao. Mmepanga the whole thing, yeah?
Chanda hana uadui na wewe. Ametaka uje hapa ili ufahamu hilo.
Anko,
Huh?
nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. But please, naomba usinifanye nika.
Miaka 10 iliyopita Katanga alimbaka Chanda wakati anasoma chuoni hapa Dar es Salaam, anakaa kwako.
What?
Yule Innocent unayemuona ni damu ya Katanga.
No.
Katanga alimtishia maisha Chanda. Mimi na shangazi yako wote tulikuwa hatarini kama Chanda angesema ukweli. Moreover, Katanga hajui kama ile ni damu yake. Zora, ulipomwambia Chanda hali ya ndoa yako na Katanga na hofu ya Katanga kuchukua mali zako, ndipo alipoamua kurudi kwenye maisha ya Katanga, na alifanya hivi ili kuokoa mali yako na kulipa kisasi, na ili kumwaminisha Katanga ilibidi Chanda awe adui yako kweli, na title deed zako wala usiogope, ziko kwenye mikono salama na tunazo. Na Zora, pindi itakapofika muda Chanda atakupa zile title deed zako yeye mwenyewe bila hata kushurutishwa. Lingine kwa sasa subiri kidogo, kwa sababu vita yake na Katanga bado haijaisha.